Wanalipa fedha, lakini serikali pia huwa inaleta pesa kwa ajili ya maendeleo ya kila manispaa. Hata hapa tumeshaleta kiasi gani budget? Mkurugenzi yuko hapa wa manispaa, mkurugenzi wa manispaa, tumeleta kiasi gani hapa kwenye budget? Ni kiasi gani wa manispaa ya Bukoba na district council ya Bukoba? Mmoja hapa. Nataka watu wa Bukoba wajue hela zao zinaletwa kiasi gani hapa Bukoba. Oye! Wa district council yuko hapa, amejificha. Haya, zimeletwa kiasi gani kwenye budget? Ni kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti ya halmashauri ya kwa ujumla ni bilioni 333.
Rudia tena, bilioni
Bilioni 33.
33.
33 kwa ujumla. Lakini pia kuna mapato ya ndani na mapato ya serikali kuu. Lakini mapato ya serikali kuu ni pamoja na hela hizi ambazo tunasema kwamba elimu bure, na zilikuwa zote zinakuja kwa wakati na zote zimekuja, zimeenda maeneo husika. Lakini pia katika fedha hizo pia kuna fedha ambazo ni mishahara ambazo watu wote wamekuwa wakilipwa karibu bilioni 10 kwa mwaka bilioni 19, na zote zinakuja kila mwezi kwa muda unaotakiwa.
Fedha za road fund ni kiasi gani? Fedha za road fund za mfuko wa barabara ambazo ni kwa ajili ya kutengeneza barabara za mji ni kiasi gani kwenye bajeti yako? Ninazisema hivi kwa sababu huwa zinapoteaga poteaga tu, nataka uziseme hapa hapa.
Mheshimiwa Rais, hela za road fund ni kweli zipo.
Ngapi? Haya, usikumbuki. Haya, wewe nenda simama hapo pembeni. Fedha za road fund wewe unazikumbuka?
Hapana Mheshimiwa Rais, hela za road fund labda aje mweka hazina.
Wewe si ni mkurugenzi?
Ndiyo, mimi ni mkurugenzi, lakini mimi na idara nyingi sana Mheshimiwa Rais, siwezi nikaweka kila kitu kichwani.
Huwezi ukanijibu hivyo mimi, umenielewa?
Sawa Mheshimiwa Rais,
Nataka uniambie fedha za road fund kiasi gani?
sizikumbuki kiasi gani, lakini zililetwa. Naogopa kusema uongo.
Haya, district engineer yuko wapi? Nani anafahamu fedha za road fund katika manispaa ya Bukoba na halmashauri ya Bukoba? Kwa sababu wakurugenzi hao niliowateua mimi kwamba watajua fedha za road fund, kumbe hawajui. Nani anayejua? Angalau hata naweza nikateua mkurugenzi leo. Wewe ni nani? Ni mwenyekiti?
Mimi mwenyekiti wa halmashauri.
Wewe mwenyekiti wa halmashauri, hebu taja bwana hela za mfuko wa barabara.
Mheshimiwa Rais, katika kikao changu cha tarehe 17 ambacho kinapokea robo ya kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 9, zaidi ya milioni 500 za barabara tulizihamisha ambazo zimeenda kwenye mfuko wa TARURA, na hizo ndio fedha ambazo tulikuwa tumezipokea ndani ya halmashauri ya Bukoba kwa ajili ya barabara ambazo ni mfuko wa Road Fund.
Milioni 500 katika halmashauri ya Bukoba na manispaa.
Ndio. Wilaya ya Bukoba. Manispaa hiyo ni nadhani ni meya.
Mstahiki meya, njoo hapa.
Msaidizi.
Mheshimiwa Rais, katika baraza ambalo tumelifanya wiki ya jana, tulikuwa na shilingi milioni 700 ambazo zilikuwa indicated kutengeneza barabara ya Mafumbo Kahororo Mgeza kilomita 2, pamoja na barabara za kutengeneza milioni 122 pale stendi roundabout pale, pamoja na milioni 92 za kutengeneza barabara Kagondo Karuguru, pamoja na milioni 77 za kutengeneza kilomita 5 za Kahororo katika mtaa wa Butwa na Makongo. Fedha hizo kwa maelekezo ya serikali sasa Zimehamishwa kutoka kwenye halmashauri, hatulipi tena, zinakwenda kwenye mfuko wa barabara mjini na vijijini ili waweze kulipa kwa niaba ya halmashauri. Na mimi na mkurugenzi wangu Mfugale tumesaini mkataba wa kuhamisha hizo fedha kutoka kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri na kwenda kwenye mfuko wa TARURA ili council manager wa halmashauri kwa maana ya TARURA aweze kulipa wakandarasi wetu.
Angalau wewe umejieleza vizuri. Haya, asanteni kwa kweli. Wako ramno.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.